Mambo ni bomba kabisa, mambo fresh kabisa kama unavyoona. Mzuka shikankada to the sade node.
Mapema kabisa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, Chamazi Dabi.
Si ndio wenye shughuli na mwenye shughuli maanake lazima uwahi kufika. Kwa hiyo kwa sababu sisi ndio wenye shughuli tumewahi kufika.
Utabiri wako kuelekea mechi ya leo, tuanzie hapo. Utabiri wako kuelekea mechi ya leo ni ngapi ngapi?
Huu huwezi kuita utabiri, huu ni uhakika na ni jambo ambalo liko wazi kwamba Yanga anakufa nne.
4-0.
Anakufa nne. Hilo chukua yukaa nayo, Yanga anakufa nne leo.
Kwa huyu huyu kipa wao Djigui Diarra, kipa bora huyo.
Kipa bora, kipa huyu tumemwona anafunga magoli yasiyoeleweka kule AFCON, au sio kipa huyu? Si ndio huyu kipa unamsema au? Hey, kwa hiyo inabidi ujue kwamba umahiri wa wafungaji unaondoa sifa ya kipa. Kwa hiyo leo atakuwepo Jean Jacques Kamanga Ngita na atafurahisha watu na kila mtu ataenjoy kumuona Jean Jacques, na ataendelea leo uwanjani atakuwepo mchezaji ambaye ana mchango wa magoli mengi kuliko wachezaji wote kwenye timu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Faisal Salum Abdallah Faila Sufi atakuwepo anafanya operation zake pale. Kwa hiyo swala la magoli leo sisi kwetu haliwezi kuwa kazi ngumu, ni jambo litakuwa la kawaida na kila mtu ataenjoy kuangalia mpira.
Huku Mkongoman Florent Ibenge, lakini huku Pedro Goncalves. Kimbinu hasa unaona unaenda kuwa mchezo wa namna gani?
Kimbinu ni kwamba kama ulivyomuona Ibenge ni mtu ambaye atabiriki. Kila siku anafanya rotation ya kikosi chake, kila siku anajaribu kubadilisha wachezaji hivi na vile. Kwa hiyo ni swala ambalo yeye kama Ibenge anaweza kuweka mipango sawa na kila mtu ataenjoy. Yeah.
Oa mzee wa Azam.
Niambie.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mwarabu wa Morogoro ita.
Mwarabu wa Morogoro.
Ndio mimi ukisikia mwingine feki.
Mimi nataka utabiri wako tu kwenye mchezo wa leo.
Inshallah ushindi upo.
Ngapi ngapi unaiona game?
2-2 na kwanza mbili kwenda kuna kuendelea.
Chef Kitambala Bola alichokifanya dhidi ya Simba unamwona akifanya leo dhidi ya Yanga?
Sasa kwa beki yupi waliokuwa nao?
Huyu huyu Bakari Nondo Mwamnyeto.
Wewe umeona beki babu yule? Yule si babu yule juzi katoa boko hapa Almanusura tu.
Watu wakashinda tu kufanya mambo yao.
Yule babu Kitambala bora ndo kwanza miaka 20. Yule Ngita unaona kaitwa timu ya taifa na miaka 23.
Faisal.
Au unasema uongo?
Kweli.
Sasa unakosema nini? Yule mwingine anasema Zakareti, yule askari wa KMKM, anasema Zakareti, mpira ushaanza kumshinda. Na ukiona mchezaji mpira unaanza kumshinda, unaanza kurusha mateke na nini, unajua ndio tayari.
Aisha.
Goma lishakata hilo.
Kuna kijana pale wenu Himid Mao anamuita babu babu. Pengine unamwona ni ataenda kufanya jambo leo.
Yaani yule ni uzao wa Azam pure. Yaani unapohitaji Azam sasa hivi Azam FC unataja na akademi zake. Hebu yani Azam ni kama maji ya kunywa, usipoyaoga utayanywa.
Anaenda kukutana na Kingo Damaro.
Sasa yule fundi. Yaani leo wachague tumpangie kiungo gani? Kuna nani sasa hivi kasharudi?
Akaminko.
Sanuti, Kanuti.
Kuna Akaminko, kuna Kanuti, kuna babu mwenyewe.
Kisu cha bucha.
Alafu kuna nani yule namba 6 alikuwa nje alikarudi?
Mtasingwa.
Fundi wa mpira.
Tasiga fundi Jigeti.
Yaani yule kazaliwa kwa ajili ya namba 6 tu.
Msikilize Mwarabu huyo anakupa vitu hapo.
Kazaliwa kwa ajili ya kucheza namba basi yule Msukuma yule Olomba Msukuma wa bandia.
Namba 6. Damaro.
Kitu kubwa akili ndogo. Mpira akili. Sio nguvu. Mpira akili. Ndio maana kutana na watu wana akili anaonekana yule hajui.
Tumeona bwana kuna rotation ya magolikipa. Leo Aishi Manula, kesho anadaka kijana mdogo mwingine. Pengine kwako hiyo nalionaje hilo swala la kubadilishana badilishana magolikipa?
Ndio maana kwa timu bora. Umeelewa eh? Hatuna sisi tumtegemei mtu mmoja. Akiumwa mnaanza kutia maji mama gwe mama gwe. Tanzania wani wote wako Azam. Unachagua uanze na nani? Yaani kocha yeye anaamua aanze na nani? Aanze na Manula, aanze na Zuberi Foba.
Wewe kwako leo ungetamani nani aanze?
Yoyote wote mafundi babu. Wewe umeona mechi na nani kule Morocco? Yule Manula kafanya kazi kubwa sana. Umeona African Zuberi Foba na pale ndo ana experience. Akiwa na experience inakuwaje? Balaa, wajipange leo.
Mnakumbuka lakini mara ya mwisho Zanzibar waliwachakaliza kwa penati.
Wale ujue kuna kushinda na kupata matokeo. Kule walipata matokeo hawakushinda. Wangeshinda na dakika 90 wangeshinda, lakini ndio kupata matokeo. Alafu nikwambie kule ndio nakwambia sisi timu yetu bora. Timu bora, bidhaa mashabiki bora, ndio hiyo sasa.
Bora.
Nakwambia kule studio under 20. Under wao wakaleta full mkoko, hata wachezaji wao walicheza Afrika ndio walicheza, hawakucheza walicheza.
Under 20 walicheza
Matokeo mpaka dakika 90 wakaenda kutafuta matokeo wapi?
bila bila kwa mikojo ya penalty.
Sasa utasema sasa leo mimi nimekamilika, niko full mkoko.
Bwana dakika 90 hizo.
Nakwambiaje leo mimi nimekamilika. Alafu kocha wetu si atabiriki. Umeona kocha kilichopangwa na Dodoma? Kulikuwa na striker.
Hakuna.
Lakini tumeshinda ngapi? 3.
3.
Sasa leo hapo
Ni kama Simba wapo na nyinyi leo kuwaombea dua nyingi sana mechi ya leo mshinde kidogo nao muweze kupunguza gap lao na Yanga. Nyie kwani mnalionaje leo? Je, mtawasaidia wekundu wa Msimbazi?
Kwenye nini sasa tuwasaidie?
Mkimfunga Yanga yeye kidogo gap linapungua kati yao na wao.
Mechi zetu babu, sisi tunaangalia pointi zetu tatu, hatumwangalii kwa tunamtengenezea mtu mazingira. Sisi tunaangalia kwani sisi hatutaki ubingwa?
Ni kama nyie mshaanza kupotea kwenye rada, ni alama nyingi ambazo kidogo mmeachana.
Huu mpira babu. Huu mpira.
Kwa matamanio ni yale yale bado ubingwa.
Ngoja kwa yule hawezi kufungwa.
Anaweza.
Sasa kwa nini asiweze kufungwa?
Anaweza.
Hata fungwa mpira babu. Huu mpira lolote inawezekana, chochote kinatokea kwenye mpira.
Basi mimi nikuombee matokeo bora leo upate.
Inshallah.
Amina.
Amina, poa.